Takriban wiki 2 sasa tangu serikali kuweka vikwazo katika safari za usiku, na athari zake zinaendelea kushuhudiwa kila uchao.
Sana sana mimi hupenda kusafiri na usiku sababu nikifika kule ndo kazi zangu huwa nafanya rahisi rahisi, lakini sasa ni daytime ambapo sasa ni vigumu sababu watu ni wengi, alafu usafiri inakuwa shida sababu hatuwezi safiri wote kwa daytime.
Watu kama sisi tunafaa tukue kazini, hatuwezi fika kazini juu mabasi zimekuwa booked, tunaambiwa hadi sijui next week.
Hata hivyo, waziri wa uchukuzi amesimama kidete na kusisitiza kwamba serikali haitabadili uamuzi hadi pale sheria itakapofuatwa kikamilifu.
And the regulations were very clear. You must take a break after 4 hours. And if you are driving, there is no way we are going to allow a bus to leave from Mombasa and end up in Malaba with one driver.
Japo sheria hizi zinalenga kupunguza ajali za barabarani, kwa upande mwingine zinaonekana kuwatatiza waliomo na wasiokuwemo.
Kama serikali haitasikiza hizi, itabidi tupunguze watu kazi, manake hatuwezi kuweka watu wengi kwa ofisi na kama hakuna kazi.
Kawaida mimi nilikuwa na kata hii Mombasa to Nairobi 1400, sasa hii imeenda 1800, ile normal bus, si executive wala gari ile ambayo iko comfortable.
Lakini haya hayaonekani kumkera Waziri Kamau, ili mradi tu dhamira yake ya kuokoa maisha ifanikiwe.
If you are going to pay 600 bob more to stay alive, I would pay that amount.
Tatizo hili la usafiri ambalo sasa limekuwa kero kubwa katika sehemu nyingi humu nchini, pia linakisiwa huenda likaathiri uchumi wa nchi kwa namna moja au nyingine.
Kama gari ingetumia lita 340 kwa siku, sasa inatumika kwa siku 2. Tayari watu wa makampuni ya mafuta wanapoteza. Hii itaonesha wazi kuwa economy inaenda chini na automatically makampuni ya mafuta wataanza kupunguza watu kazi.
If they think by not applying we are going to relent, forget it. We have neighboring countries within the vicinity that banned night travel.
Na huku tetesi zikiendelea kuibuka kutoka kila pembe, taswira hii huenda ikawa jambo la kawaida katika vituo vya magari hadi pale wenye kampuni za usafiri watakapotimiza masharti ya usafiri yaliyowekwa. Lakini kwa sasa uchukuzi wa umma ni sharti ukome inapogonga saa 3 za usiku. Nikiripotia Citizen Nipashe, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.